Serikali imekiri kuwa kwa sasa sehemu nyingi za nchi kuna upungufu wa sukari na kutaja jitihada zinazofanyika za kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo na kulihakikishia bunge kuwa hakutakuwa na uhaba wa sukari hapa nchini. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga wakati akiwasilisha hotuba ya wizara yake.
Hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari hapa nchini kwa sababu sukari iliyopo inatosheleza. Mahitaji ya sukari kwa mwezi ni tani 35,000. Na hivyo ndio maana serikali ilipotoa tani uingizaji wa tani 40,000 tuliamini kwamba inatosha kwa sababu viwanda ilitakiwa vianze uzalishaji kufikia mwezi huu wa 5 mwishoni.
Kwa upande wake, msemaji wa kamati ya kudumu ya bunge ya Wizara ya Kilimo naye amebainisha mikakati na mapendekezo mbalimbali ambayo anadhani yakifanywa kazi yanaweza kuboresha sekta ya kilimo hapa nchini.
Kanuni ya mfumo wa uagizaji wa mbolea ya bulk procurement zifanyiwe marekebisho ili zitoe kipaumbele na kumlinda mzalishaji wa mbolea wa ndani, tofauti na ilivyo sasa ambao mwagizaji anapewa upendeleo.
Nao baadhi ya bunge wamepata wasaa wa kutoa maoni na ushauri kuhusiana na bajeti.
Naomba sana, mmeanza vizuri wizara, waziri na manaibu wako mnahangaika sana. Hebu simamieni upatikanaji wa viuatilifu na pembejeo bora ili uzalishaji wa korosho yetu uweze kuongezeka.
Serengeti na wananchi wengi wanalima tumbaku, lakini soko hakuna. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri alitusaidia tukapata kampuni moja ya Magefa ambayo imekuja ikasaidia kununua tumbaku. Niombe serikali, kwa sababu Magefa ni kampuni ya wazawa, waiongezee mtaji iweze kununua tumbaku ya Serengeti yote iishe, ili wakulima wa tumbaku wasipate tatizo kule Serengeti.
Inaonekana kwamba zao la chai Kenya ni kubwa kuliko la kwetu. Kwa hiyo swala la mnada, kuwekwa mnada hapa nchini ni swala la muhimu sana, na naomba waziri uliangalie.
Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.